Kwanza labda tu nikueleze, mimi ni mtu wa mpira. Mimi nimekuwa mjumbe wa kamati ya nidhamu ya usuluhishi na nidhamu kwa muda wa miaka 4 mfululizo katika wilaya ya Mkinga Tanga. Kwa hiyo kanuni zinajieleza. Ni kweli kabisa nakiri Faisali kuna kosa alilotumia. Hilo lazima kubali. Mimi kama mwanamichezo na kanuni ninazo, sheria ninazo. Kanuni inasema kwamba Faisali hakutakiwa kufanya hivyo. No, hakutakiwa kufanya hivyo. Huwezi kuvunja mkataba kwa kuamua wewe. Lakini sio kulizungumza chochote kwa sababu tayari nadhani na nukuu maneno ya jana anasemaje? Mwanasheria akasema kwamba wakati umefika TFF watumie busara, ikiwepo pamoja na Yanga watumie busara, mwisho wa siku Faisal acheze mpira. Lakini kiukweli hapo kuna kosa Faisal alitumia. Na mimi moja kwa moja eleza hivyo kwa sababu mimi nimeshakaa kwenye vikao tunajadili mchezaji. Nakumbuka 2000 is the point hivi nilikuwa na mwenyekiti wa TFF Wallace Karia, nikiwa naye Tanga. Nilikuwa naye Tanga akiwa mwenyekiti wa chama cha mpira TRFA, mimi nikiwa mjumbe wa Mkinga. Kuna mavitu ambavyo tulikuwa tunakaa tunavipitia, mwisho wa siku kijana acheze mpira. Lakini nashangaa watu wanapitia kwa sababu kwamba eti Faisali akutane na Yanga. Si kweli, Yanga akifika Faisali hawezi kuthaminiwa. Tayari ameshaikoroga. Hivi kweli unaweza kuamini kweli umemtukana mtu halafu leo umpokee ufanye kazi naye?
Kwa hiyo Faisal alichokifanya kwenda kwa TFF ni sahihi, hajapaswa aende kwa ajili wake.
Amesema ndio maana sasa hivi lazima TFF wataitwa uongozi. Yanga ataitwa, huwezi kuongea swala Faisal. Faisal amepresent kuomba TFF walisimamia swala lake.
Ndio.
Kwa sababu TFF ndo mlezi, TFF ndo final say wa mpira wa Tanzania. Kwa hiyo naamini wataiongea litaisha, lakini Faisal ukweli alikosa kuvunja mkataba bila kuwashirikisha wahusika. Ni kweli hata kama ulikuwa unanyanyaswa.
Lakini Yanga jana wametoa barua kusema kwamba Faisal ni mchezaji wao, wanamtaka arejee kambini. Pia wakasema wapo tayari kuzungumza kama kuna mtu anamtaka Faisal wakae nyumbani. Pia Faisal akitaka yeye kuvunja mkataba waje mezani wazungumze. Walichokisema Yanga unakionaje kwa hili ambalo yeye kasema anataka kuvunja mkataba?
Kwa mtazamo wangu mimi sidhani kama Yanga wanaweza kaliacha hivi. Kwanza atakayejitokeza pale tatu alimshawishi Faisali kufanya kitu kama hicho.
Kesi inaanza upya.
Kesi naanza, sidhani kama atajitokeza mtu mimi namtaka.
Namtaka.
No, hiyo ni kudanganyana.
Kwa yule ni mtego.
Moja kwa moja bwana mdogo. Yaani huwezi kusema kwamba eti mimi nifanye hivi eti tuketi tuyamalize. No, isipokuwa Faisali, isipokuwa tunasema kwa kweli kwamba kama kweli Yanga wanampenda Faisali watumie busara kama vyombo vingine vinavyosema. Faisali ni Mtanzania, ni mtoto wa Tanzania, amesaidia sana Yanga, kaibeba Yanga, beauty beauty ni Faisali. Is it?
Yeah.
Beauty beauty ni akitumikia nini?
Faisal. Yanga.
Yanga. Kwa hiyo ifika wakati kama hataki basi waseme tu bwana, okay, tutakubali. Njia pekee ya kuisaidia Faisal acheze mpira kwa Yanga ni kumwambia alipe fidia. Gharama hizo tumia walipe fidia Faisal sio acheze, lakini sababu kusema kwamba mimi namtaka Faisali, sidhani kama atajitokeza mtu kama huyo.
Sawa, tumia cheo chako kama mzee, kama mtu ambaye unafahamu mpira.
Yeah.
Ongea na Faisal, ongea na mamlaka pamoja na Yanga.
Kwa kweli nadhani hilo tayari wameshaingia wanasheria wanalizungumzia, na ndio maana yule mama jana semaje, TFF Faisali kaandika barua TFF. Kwa vile fika TFF naamini kwa kutumia busara. Wallace Karia ni mwelewa, bodi ya ligi ni mwelewa, Kizuguto, Kasongo nilikuwa nao Tanga wakati akiwa Coast, mimi nikiwa timu ya Kabuku Mgambo, sasa nyuma za nyuma Mgambo, mimi nilikuwa ni mmoja wa waratibu katika timu hiyo Kabuku, na mpaka ikaitwa Maramba, nilikuwa katika masuala ya mchezo hiyo. Nilikuwa na kocha wangu alikuwa Hamisi Nyangata. Kwa hiyo ninaamini kuna sakata Elsa Kanduru mimi nilisimamia tukaruhusiwa na TFF kumtumia Kanduru. Kwa hiyo naamini busara zitumike, Faisal mwisho wa siku acheze mpira kwa sababu Yanga ni ya Tanzania, Faisal ni Mtanzania, TFF ni ya Tanzania. Walimalize Faisal. Ni kweli kanuni hairuhusu, lakini ifika wakati tunasema busara zitumike. Full stop bwana mdogo.
Mzee, mimi nakushukuru sana.
Asante sana.
Nyie mko vizuri.
Mama pamoja na Yanga kwa sababu sheria zinataka zivunjwe, ambazo sheria hizo hizo Faisali anataka kwamba zimlinde.
Mimi sidhani kama TFF wanamlinda Faisal au wanamlinda Yanga. Mimi nadhani hapa ifuate sheria, ifuate mkondo wake. Kama mchezaji ana haki ya kuvunja mkataba, anataka umwache avunje mkataba. Hata TFF waangalie nini kinachokufanya. Na ndio maana mara kwanza
Yanga hawataki, Yanga wanataka arudi kambini.
na Faisal naye kagoma kurudi kambini. Umeona mziki ambao uko hapo sasa. Faisal naye kagoma, hataki kuchezea Yanga. Ndio maana jana akaenda tena na mama mwingine pale. Na unao kinachofuatia sasa hivi yule mama kaekwa pale. Yaani unajua mawakili wote wa Zanzibar wamehamia kwa Faisal. Mwisho wa siku pale kwa mambo mengine. Yaani wao Yanga kama Yanga wamwachie Faisal aondoke. Basi ndo kitu kikubwa kwao.
Ni muda wa Faisal kuachana na Yanga.
Ni muda wa Faisal kuachana.
Ni muda, kwa sababu kama yeye binafsi anaona ni muda wake mzuri wa kuondoka Yanga ni sawa.
Kocha Nabi anasema kwamba kuna vitu anavikosa ambavyo Faisal anavyo, afu kuna mtu mwingine ambaye hana.
Hata sisi tunaona hivyo. Yaani pengo la Faisal ni kubwa sana pale Yanga. Sio Nabi peke yake, hata watu wote wanajua hivyo.
Lakini kuna watu wanasema kwamba akiamua kuondoka aondoke, ambao ni mashabiki wa Yanga.
Wale wanasema ile fungu la kukosa. Yaani mtu yote ambaye akishaona kashakosa lazima aseme kauli kama ile pale ya kujipa moyo. Lakini Faisal ni mchezaji mzuri sana. Yote kwa yote, watake wasitake. Faisal ni mchezaji mzuri. Hakuna mchezaji ambaye anaweza kumshinda Faisal pale uwanjani. Yaani wakubali wakatae, Faisal bado ni mchezaji muhimu sana pale Yanga.
Katumbi anamtaka kocha Nabi. Umelisikia hilo?
Anaweza kaondoka. Nabi yupo pale kwa ajili ya maslahi. Akipata timu ambayo inamlipa vizuri anaondoka.
Na hii tabia ya Yanga imeonekana kwamba mtu akifanya vizuri kwenye timu yao hawako tayari kumwachia. Unahisi kwamba Yanga wanaweza kumwachia Nabi aende Mazembe?
Ndio udhaifu ambao nao Yanga. Tofauti na Simba. Umeona udhaifu ambao Yanga. Simba ukiingia, ukitaka kutoka unatoka, watu wanakuruhusu uondoke.
Wanasema hicho kitu ndo kinaitafuna Simba kwa sababu inaacha watu wazuri, inaleta watu ambao yani ni jambo ambalo ni gumu timu ambayo inahitaji maendeleo kumwachia mtu ambaye ni muhimu kwenye timu. Na hicho kitu wanasema kwamba Simba kinawatafuna sana.
Inawezekana ni kweli inatufafuna. Lakini sasa je, kocha au mchezaji anataka kuondoka unafanya nini? Ni bora umuuze kuliko aondoke bure baadaye. Bora umuuze kuliko kutoka bure, kwa sababu unaona Faisal anachofanya itakuwa na mwisho wa siku Faisal barua alipeka jana TFF, Faisal sasa kapeka TFF kwa sababu sio kwenye kamati ya maadili. TFF ndo chama ambacho kinaongoza soka la Tanzania. Kwa hiyo sasa hizi kinachotokea pale TFF ndio atakao vunja mkataba, na hakuna kifungu chochote duniani kinachomkataza mchezaji kuvunja mkataba. Ndio maana Simba mchezaji akitaka kuondoka huwa anakubaliana mapema kabisa. Njoo mezani nenda. Kocha akija akitaka kuondoka, tulimtoa kocha ndio tunaanza msimu yule aliondoka na Misri. Simba alimruhusu kuondoka, tukasafa tukamtoa Mgunda tukamweka pale, timu ikawa vizuri. Kwa Simba haina historia kumzuia mchezaji au kumzuia kocha. Ukija kocha anataka kufundisha Simba afundishe, akitaka kuondoka aondoke, mchezaji anataka kuondoka anaondoka, anaruhusiwa vizuri tu. Umeona aliondoka Chama, karudi. Simba mpaka vizuri tu. Nixon mpaka sasa hivi ana haa. Adebayo Simba walimtaka. Sasa hivi anakaa benchi, anaitamani bora angekuja Simba. Kwa hiyo vitu vyote Simba ni ndio maana Simba ndio ibakia, Simba ni timu kubwa. Hamna timu ambayo inafuata misingi ya soka kama kwa Tanzania kama Simba. Hakuna.
Kwa turudi kwenye mchezo wa leo. Unaona goli ngapi?
Mimi binafsi naona kuna goli tatu ninazoziona mimi ambazo goli tatu ambazo zipo.
Nani na nani?
Wafungaji Simba, mfungaji yote anafunga. Pale mbele unaona pale yote anaweza kufunga magoli. Hatutegemee mchezaji mmoja. Simba, wachezaji wa Simba wanacheza kwa teamwork. Mchezaji wote akifunga, mashabiki wapenzi tutashangilia. Hatutaki tena afunge mchezaji mmoja, hapana. Tunataka matokeo ya uwanjani, tunataka pointi tatu. Yoyote atakayefunga, lakini tunataka pointi tatu.
Moses Phiri, John Bocco pamoja na Jean Baleke. Nani tunaanza naye leo katika mchezo wa leo ambao unatufaa?
Benchi la ufundi watakayeamua aanze. Sisi mashabiki hatuna shida.
Tunakupa sasa kijiti wewe kama kocha, ungeanza na nani?
Katikati mimi nitamweka Moses Phiri.
Asante bro.
Pamoja sana.